Usije ukaona watu wanasujudu kwa pamoja, wanaruku kwa pamoja, ukadhania kwamba wote ni waumini. Mbali mbali kabisa. Qalat al-a'rabu amanna, ati walijigamba mabedui kumwambia Mtume tumeamini sisi, usitie wasiwasi wala usishughulike sana na sisi, imani mshaka kitako hapa ya Rasulullah. Qul, Muhammad wajibu, imani si kitu cha kujitapa mtu na kujitangazia, siri iliyopo baina ya muumbaji na muumbwa. Waambie lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tu kwamba mmesilimu. Maana daraja ya mwanzo ni mtu kuwa Muislamu, halafu anapanda anakwenda kwenye imani. Akifika kwenye imani, iko daraja nyingine, daraja ya tatu, daraja ya yakini, ambayo hiyo huitwa al-ihsanu. Hapo ndio pahala mtu anafika mpaka an ta'budu rabbaka au an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu Mola wako kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, na kama wewe humuoni basi yeye anakuona wewe. Hapo ni pahala pakubwa sana hapo. Mitume ya Mwenyezi Mungu inafika pahala hapo. Mwenyezi Mungu amezikataa imani za mabedui kwamba si kitu cha kujitapa. Mnajitapa mmeamini? Hapana. Qulu aslamna. Halafu katika aya nyingine wakasutwa tena vile vile, yamunnuna alaika an aslamu, ndiyo wanafanya kama kukuneemesha wewe mtume kwamba wao wamesilimu. Kwani wakisilimu faida wanapata wewe Muhammad, si faida yao wenyewe. Yamunnuna alaika an aslamu, qul, waambie vile vile, la tamunnu alayya islamakum, nyinyi msineemeshe juu yangu mimi Uislamu wenu, balillahu yamunnu alaikum, Mwenyezi Mungu ndo mwenye nafasi ya kusema kwamba amekuneemesheni nyinyi. An hadakum lilimani, pale alipokuongozeni kwenye imani. Mwenyezi Mungu lazima anayo nafasi ya kwamba ameneemesha sana pale alipokuleteni mtume na kitabu ili ya kuongozeni mpaka muwe waumini. Yeye ndo mwenye nafasi ya kusema chochote, nyinyi mseme kitu. Basi idadi hii ni idadi ya kutisha sana. Idadi hii inamlazimu Muislamu ajipekue kila wakati na kujipeleleza na kujichunguza. Mimi nimefikia katika ile idadi, nimo katika idadi ile ya watu wa kidogo wenye kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, au mimi niko katika idadi ya wale wengi wenye kumshirikisha? Kila siku asubuhi na jioni mtu anajicheki, anajiuliza, wapi nimebakisha mimi kwenye athari ya ushirikina? Ni idadi ndogo sana kwa hakika. Unywele mmoja mweupe katika ngozi ya ng'ombe aliye mweusi, idadi ndogo sana. Mwili mzima mweusi, kuna unywele mmoja tu mweupe hauonekani. Hii ni idadi mbaya sana ya wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu, maana kidogo sana wao. Kwa hivyo washirikina ni wengi katika ardhi, usishangae wala usione ajabu ikiwa Mtume kabainisha hivyo na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kabainisha hivyo. Kwa hivyo usishangae katika ardhi hii kuwa na washirikina wengi zaidi, na kila ukiitangaza dini washirikina kama kwamba wanaongezeka badala ya kupungua. Usishangae jambo hilo, wao ni wengi zaidi washirikina. Washirikina ni wengi zaidi, wamejaa. Wewe kazi sasa upande wako tu mu'min ni kujitazama, niko upande gani? Niko kwenye kikundi cha wale ambao ni wachache au kikundi cha wale ambao ni wengi? Maana washirikina ni wengi zaidi kuliko waumini. Havuki mtu pala hapo patabu.